Watu watano wamekamatwa na maafisa wa polisi mjini Mombasa kwa kuhusika na uhalifu. Polisi wamesema watano hao ni sehemu ya genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wenyeji. Polisi wanasema kwamba wawili kati yao ni waendesha bodaboda waliohusika na wizi uliotokea eneo la Makande, mita chache kutoka kituo cha polisi cha Makupa. Katika picha hii ya CCTV, wezi wanaonekana kumpora dada huyu anayeendesha biashara ya M-Pesa na kisha kutoweka kwa pikipiki. Polisi wanasema genge hilo lilienda hadi Jomvu walikompiga risasi mfanya biashara tumboni na kumuibia tarakilishi na shilingi 200,000. Jamaa huyo alikimbizwa hospitalini lakini alifariki.
In fact, hii kazi sahii hata imekuwa na uoga kabisa. Hata natamani kubadilisha biashara nifanye nyingine kando na hii ya M-Pesa, maanake haina security kabisa.
The die has been cast. And we want to say this. If anybody thinks that Mombasa County is a place where criminals will run and kill innocent people, we want to tell them Mombasa is not a place where you will play with the law enforcers.